Harriet, please, nikiimba haki haki, najaribu sana, naonyeshwa, yani unajua mimi naona sioni vizuri. Kwa jina la Baba yangu wa mbinguni, nataka usimame hapa. Tuna mtu navurutana naye na mama, anajaribu kumvuta, anajaribu kumnyonga. Hebu piga simu saa hii. Alafu anasikia kitu inamnyonga, yani ni gutu tu, gutu tu. Kwani wanataka kumpeleka wapi? Kwanza hapa, kabla upige simu, hebu kwanza ingia toba kwanza, umuokoe tu, umuokoe tu sana. Na toba wenye wanamsaidia tafadhali. Nataka mtoe kitu, yani anashikwa tu hivyo, alafu uso wake umevimba, eh? Shetani mbinu zake riswa. Kuna gutu kumemshika, gutu na ni mama kumemshika shingo kwa nini? Na atakwambia ukweli, atakwambia hata sasa anaumia. Atakwambia anaumia sasa ananyongwa. Jitakase, upige simu kwanza umuokoe. Ukisikia nikiimba natafuta vile ambavyo natafuta, vile natafuta kwa mtu anaitwa kaka, kaka, akaka ama akaka ama kaka. Kuja hapa kaka. Akaka ama akaka. Robert. Pepo ibilisi. Ni nyumbani ama ni hapa? Njoo hapa, ukuje upande huu. Kuna neno, wacha wamalize huyu nikuelezee, simamia huko. Na kanisa msaidie ukiwa pale. Wewe kwanza uliye na mtoto mdogo. Oh. Imani yanje ni ngabo ya ndaerwa. Imani yanje ni ngabo ya ndaerwa. Ni urusubira sunyara winjira mwi. Urasubira sunyara winjira.
Jira
Imani yanje ni ngabo ya ndaerwa.
engabo
Imani yanje ni ngabo ya ndaerwa.
engabo
Rusasubira sunyara winjira.
sonyala khwinjira mwikulu.
Yesu, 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 Yesu. Inda moyo kwanje, inda imani yanje, inda likana lyanje. Mtu aliye pale nyumbani mgonjwa, Absalom. Alafu kuna mbaba ambaye anapooza. Auliranga, auliranga ni mureba, auliranga, auliranga ni saba.
Awuliranga, awuliranga nemureba, awuliranga, awuliranga nesaba.
Baba auliranga, auliranga ni mureba, Toba. Kurabuka ona homba mukibara cha Nyasaye, bandu yabo bakianza baramwisominya Yesu. Kurabuka ona homba nango yaona raibule, kubukani bandu ba Nyasaye kuramenya yao basoso. Mwinya bandu mulili muba mwenya ukuona nokurora Yesu Kristo muse musubire kuye. Kurabuka ona omba nango yaona raibule, kubukani bandu ba Nyasaye kuramenya. Shetani mbinu zake riswa. Ah, asante, asante. Hebu piga simu. Aliko amewachiliwa, ampeleke huko nyuma aendelee. Robert, mpeleke huko nyuma aendelee. Mwinya bandu muliri muba mwenya ukuona nokhurora Yesu Kristo. Mama, dada, kuja wewe, kuja hapo. Ora, hata mwenye anamfuata kuja vile mko hivyo. Kubugani bandu ba Nyasaye kuramenya yao basoso. Ingo yeyo ndabuzere ubudiko sibubeyeho, mwami abezanga itaya kuwa bandu babebebe. Kurabuka ona omba nango yaona raibule, kubugani bandu ba Nyasaye kuramenya yao. Ah, Yesu, asante. Ndugu zangu, Roho Mungu ananishuhudia, msaidie ndugu Robert. Ni Robert Amana akaka na
Robert Akaka.
Ya, Roho Mungu ananishuhudia hivyo. Nimesikia sauti ya Mungu ikisema tukuombee. Hapo ariko sina shida. Roho Mungu anasema kwamba tukuaminie kuhusu upande wa maisha nyumba. Ndoa, ninaona unakimbizana lakini unashindwa ni nini? Then mtu amekuja ni mtu ambaye anaitwa nani? Anaitwa Jacob. Jacob. Jacob ama Jacob. Jiza Jacob, asante sana. Ya, amekuja na kina inaitwa muti tu. Hizi zenye wanadungia, wanagongea chini, wanafunga ng'ombe. Amekuja na akaigonga kwa malango yenye mama yako baba alijenga malango haya, ilisambaratisha baba mama, magonjwa yakaingia. Alafu kuna upepo ambao Roho Mungu ananishuhudia unazunguka kwa boma lenu hivyo, na ukibeba vitu. Je, spiriti gani imehamia katika mji wenu? Unalia kwa sababu pia upande wa tumbo inawasha, unasikia kama unachomeka. Nguvu za giza, riswa riswa. Roho Mungu ananishuhudia hivyo. Yeah. Aliyewatesa ni mama, ni mzee, ambapo Roho Mungu ananishuhudia huyu aliwapiga vita baba, lakini mama ndiye aliwapiga vita zaidi. Roho Mungu anasema hivyo. Maisha yako ya ndoa tukusaidia leo. Roho Mungu anasema ufunguliwe. Alafu Baba Yesu anasema tukuondolee mikosi ambayo imesimama mbele zako, una amani. Then baba ananipa madawa umebeba ya kwamba lazima itumike. And then kuna mtoto ambaye ni msichana amegonjeka, Ako tu chini, nguvu za giza riswa na ako tu chini. Hili jambo ninalolishuhudia ni nyumbani ama ni hapa? Mimi nimeonyeshwa tu hivyo. Baba anasema ni kwa sababu lazima tumsaidie. Kwa hivyo unafaa kufufuliwa, unafaa mwana wa damu akutendee, unafaa ufufuliwe. Alafu Baba Yesu ananishuhudia ukatae roho ambazo ni za kujidunga mashindano. Yaani roho za kujidunga mashindano. Roho yako haina amani, roho haina amani kabisa. Ndani mwako huna amani, upande wa nyumbani hakuna amani, kujijenga hakuna amani, maisha ya nyumba hakuna amani. Je, nani atakusaidia? Baba Yesu anasema leo hii tukutakase, ufunguliwe mikono zako na nuru ya Bwana ikuangazie. Unaamini hayo ama tusubiri?
Naamini.
Unaamini? Nataka kuende toba wa kusaidia saa hizi, tukufungue kwa jina la Yesu. Uonekane kuwa mtu wa maana katika maisha. Kanisa likusaidie. Hii ni kazi ya mitume na manabii, na hawa wanaokusaidia ndio wanachukua lengo la kukusaidia. Kwa hivyo twende katika toba na uamini Yesu Kristo akufungue kuanzia leo. Maisha yako yawe mazuri, ukajenge na ukajenga familia yenu, na ukajenga hata ukakumbuke wazazi. Kwa hivyo kwa jina la Yesu, waliowafunga nataka kutoke ndani mwa vifungo, Yesu nifungue. Ndani mwa vifungo Yesu nifungue. Baba nifungue ndani mwa moto ambao wanadamu walikuja wakanifunga, wakafunga maisha yetu Baba, nikahesabiwa ndani nami pia nikafungika, alafu nipate kukuombea kwa jina la Yesu. Tuendelee haraka. Msaidie kanisa. Hata yaje mazito mengi, mimi nitasimama. Hata yaje yaliyo mengi Baba, mimi nitasimama. Nitapita kwa neema, nitapita, mimi nitasimama. Msaidie. Majaribu ya yule mwovu, mimi nitasimama. Hata yaje yaliyo mengi, mimi nitasimama. Nitapita kwa imani, nitafika kwake Bwana. Nitapita kwa imani, mimi nitasimama. Oh! Jehova, ngome za wabaya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ah! Amuoni lile pepo linazunguka? Nauliza nyinyi mnaonyamaza, amuoni hilo pepo linalozunguka linataka kutoka? Baba Yesu, tunavamia mji wao kwa damu ya Yesu. Muombe katika. Unajua utapoteza macho. Unajua umo hatarini. Unajua umo hatarini. Njoo huku.
Ndio.
Unajua unapoteza macho. Keti hapa, keti na wewe chini. Bishop, ng'ombe huyo ndio nikueleze ya huyu dada. Ombea huyo.
Asante, tuamini kwa ajili yake. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni baba yetu, wewe ni mtakatifu. Angalia ni mtoto wako Baba wa mbinguni, naweka kwa mikono zako asubuhi ya leo. Angalia Baba wa mbinguni, ni mtoto wako anahangaika hapa kwa anga Jehova. Angalia mtoto wako anapita kwa mateso hapa duniani. Angalia mtoto wako anahangaika Baba yangu. Hii ni mahangaiko ya Lucifer Baba wa mbinguni, lakini Siku ya leo unaikataa hizo anga. Angalia na isambaratisha hizo anga Jehova. Angalia na iondoa kwa anga Jehova. Ondoa hiyo anga mbaya Baba yangu. Ondoa Yesu wa Nazareti, ondoa. Ondoa anga mbaya kwa watoto wako. Ondoa Jehova, ondoa. Ondoa Baba yangu, ondoa. Ondoa mara ya kwanza. Ondoa mara ya pili. Ondoa mara ya tatu. Roho Mtakatifu tenda. Leta amani ndani ya maisha yake. Leta ushindi kwa sababu wewe ni Mungu. Leta uponyaji ndani ya maisha yake. Leta amani kuanzia leo. Asante Baba yangu, tatenda. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Piga Yesu makofi jameni. Wachungaji, kuna Roho Mtakatifu atashuka kwa njia ya njiwa, dove, na watakao kuwa wataona kwa macho ama wataona kwa njia ya Roho. Na wakati atashuka akikuguza, natamani upokee Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Baba yangu usikose, nataka wa baba wapokee imani ya Roho. Na ndugu yangu mtabari, dada hebu kuja hapa, simama pale. Roho Mungu amenishuhudia nikuaminie. Uniambia mambo ambayo inakutesa, kwa sababu baba yangu ananishuhudia kwamba kuna title deed mnakimbizana nayo na kukimbizana, yani shamba ambalo mnakimbizana title deed, lakini vikwazo vimesimama, maana watu wamesimama wanazuia upande wa wazazi na upande wa ndugu yako kama wazazi. Alafu Roho Mungu anasema, je, wewe mwenyewe una machungu unalia? Unasema hapana, mauti yamesimama kwa boma letu na magonjwa yasiyo na tiba, ambapo kweli naona. Alafu harufu za inzi, inzi zimeinuka. Inzi kuinuka ni mambo ya wanadamu, mambo ya watu walioyatengeneza ili yakuja yawatese. Kwa hivyo njia zako zitafunguliwa aje? Njia zenye unalilia watoto wenu zitafunguliwaje? Baba Yesu ananituma ya kwamba lazima niwaaminie. And then Baba ananituma lazima kati ya familia yenu, jinsi ambavyo Baba ananishuhudia, mmoja anasafiri na kusafiri nashindwa kusafiri, atasafiri na mtu Mwamerika ama atasafiri kwa njia ipi? Utanizungumzia. Baba Yesu analia, ulilia familia yenu, ulie kwanza, cha kwanza wacha Nairobi, lilia nyumbani sana, kwa sababu mazito yapo na hili jambo limeleta mgongano mzito, kutoelewana. Alafu naona watu wameketi ni kama mambo ya makumbusho ama yani wameketi kupanga mambo fulani kuhusu sherehe ama party. Hilo jambo pia Roho Mungu analikata. Yani naona litaleta chukizo na ndio chanzo pia chitawaletea vidonda katika mioyo zenu. Kwa hivyo dada, tukiwa pale huna amani, unalilia watoto, unalilia familia, unalilia nyumbani, ana kuona na machozi tu mengi. Unasema ni lini baba atakuja na kufungua watoto wetu? Ni lini baba atakuja na apate kutuona? Leo hii labda ni siku yako baba kufungue na upate kuona mema na familia ione mema. Yesu Kristo mwaminifu atendaye ni Mungu wa ajabu. Alafu magonjwa ya kichwa, magonjwa ya kichwa. Roho Mungu anaishuhudia mpaka kwa msichana hivi. Magonjwa ya kichwa, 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 kichwa. Hili jambo linaleta then na sweating, kigonga ni kusweat. Je, haya mambo unayaona ama tunasubiri mama dada Mwisraeli?
Ni ukweli mtumishi, hata namezanga mara moja kila siku mpaka nashindwa. Shida ni nini?
Aenda toba, enda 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 toba. Magonjwa yasiyo na tiba. Anasema anameza dawa kila siku. Enda kwa imani ya Yesu na ukataa yote katika familia. Moyo gwange gubereri mulimenya ly'omwami, ndasubira Yesu mwene yazana nginga inze. Tulira moyo gwigwe baza kumbolola inze, mwami wange yanginga nanduliza mubone. Jameni, hilo ni pepo la kichwa, lisikufate mama, baba, lisikufate, nataka litoke kwa jina la Yesu. Fungua, fungua Yesu, fungua baba. Mulikhairwa yambonya n'omukhono kw'obuyanzi, yanguliza mukidende sisominya yambonya. Mulikhairwa Menyanga uyabo muyanza buli khairwa yambonya mwami n'omukono kw'obuyanzi yanduliza mukitende oh tuke kumuronda buli khairwa yambonya n'omukono kw'obuyanzi yanduliza mukitende tuke kumuronda. Shetani mbinu zake riswa. Muombe baba, muombe mtumishi.
Asante. Tuamini kwa ajili yake. Baba yangu Roho Mtakatifu Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu. Angalia ni mtoto wako Baba wa mbinguni, naweka kwa mikono zako siku ya leo. Angalia ugonjwa ya kichwa inakuja inaleta mateso. Angalia hiyo ni anga za mapepo Baba yangu, lakini siku ya leo naikataa Baba yangu. Nasema ondoa maugonjwa zote, ondoa ugonjwa yote ya kichwa, ondoa Baba yangu, ondoa, ondoa kwa anga Jehova, ondoa Baba wa mbinguni, ondoa, ondoa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ondoa Jehova, ondoa, ondoa mara ya kwanza, ondoa mara ya pili, ondoa mara ya tatu, ondoa mara ya nne, ondoa mara ya tano, ondoa mara ya sita, ondoa mara ya saba. Oh Baba yangu, wewe ni Mungu, wewe ni Baba yetu, wewe ni Jehova, unaweza yote Rabi. Leta uponyaji Baba yangu, leta amani kwa hii mwili, leta amani Baba yangu, leta amani, wewe ni Mungu. Asante kwa uponyaji, asante kwa ushindi, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Muombe Eric Nyongesa. Mtu amesimama na shoka na anakufuata mbio. Ndio Mungu anasema hivyo. Mama songa hapo. Nani alisema atakudunga kisu?
Na msichana mwingine anasema ati mimi namnyang'anya bwana atanidunga kisu.
Ni vizuri. Ni vizuri. Sasa kwa nini anakuinda na kisu? Ende utulie. Yesu akupe neema. Mama, akiamini Mungu akusaidie sana. Amini Mungu akusaidie. Unajua kuna wakati ambapo baba ananishuhudia uligonjeka, uligonjekako si vizuri. Alafu kila wakati jioni ikifika unashindwa sababu unasikia kuna kitu inaita, na ukienda kuangalia upate unasikia ni kama unaitwa. Ukienda kuangalia upate, kwani makumbusho hawakufanya nani? Kuna kimila ambacho hawakufanya na mtu huyu alikufa, so nakuja. Alafu Roho Mungu anashuhudia rudi nyuma. Rudi nyuma, kuna mtu aliyejinyongea nyuma ya dirisha ya nyumba, lakini kwa familia
Huwa kujinyonga siwezi tambua kwa sababu kwa familia yetu mtu hajajinyonga.
hujajua chenye nasema. Sijasema jana, nimesema turudi nyuma.
Amen.
Umenipata vizuri?
Yeah.
Hayo ukitaka kujua tunasema nini, tunakuja mpaka tumpate kwa jina la Yesu Kristo. Angalia wakati ambapo nini inaita kwa jina la Yesu Kristo.
Nasikianga tu sauti.
Unasikia sauti inatokea wapi?
Inaweza kuwa hata kwa mlango.
Yes, kwa nini inaitana? Turudi nyuma. Hawakumaliza vizuri. Watu wenu si wewe. Yani si ati vile uko mkubwa. Watu wenu wa nyumbani, wa boma, wa mji wa kina, upande wa mama aliyekuzaa. Haki na kuambia wanajua chenye kinakula. Na ndio hiyo ni sauti naisikia. Shetani mbinu zake riswa, roho za giza riswa.
Iswa. Iswa.
Mama usimame imara kwa utumishi wa Mungu. Roho Mungu anakudai kuhusu utumishi. Baba Yesu anakudai, alafu unaepa kanisa kwa nini? Si Edeni, si Edeni. Lakini Baba Yesu ananishuhudia mahali ambapo lipo, kwa sababu umeepa utumishi muda mwingi. Na vile ambavyo wanakuongea, then hili jambo linakukwaza mpaka unajikwaza na huduma. Naona unatoa kitambaa unatupa. Kwa nini utupe kitambaa? Yani imani. Imani yani kuboeka, yani kuchoka. Lakini ukumbuke ya kwamba hata licha ya unasikia vitu vikikuita, lakini utumishi wa baba alikuchagua na akasema kwamba utamtumikia licha ya vitu kutendeka. Kwa hivyo naona unaepa huduma, na Baba Yesu ananisimamisha huko kwa madhabahu. Sasa ili jambo ambalo la kanisa la madhabahu, nini kilifanyika mama Israeli? Nini kinaendelea?
Mimi nina hudumu, lakini kila pasta ninayesimama naye huwa anainuka na vita, hadi ananifukuza.
Kwa nini sasa?
Hata sijuangi sababu, anainuka tu na vita. Wa kwanza tulikuwa tunaomba naye vizuri.
Akaniinukia akasema atanifunga, aniweke kwa chupa, aniweke baharini.
Wa.
Alafu aone nani atanitoa huko. Hapo
Sasa Asheri ndiye anataka kukutoa.
nilikonjeka mpaka miezi 6 nikafunga hata kuongea.
Ehe. So nasikia Roho Mungu ameniambia uligonjeka vibaya sana. Mimi nilikuwepo.
Nilifunga mpaka kuongea, kutembea
Uligonjeka vibaya sana.
sana, hata wakasema nimekufa. Haya, nimekuja tena vile nimesimama nikakutana na mwingine tena, tukaanza huduma tena, tukafika mahali tena amenifukuza kanisa. Na kwanza mimi ndio nilianzisha hiyo church, nikawa na watu 53.
Sikia sasa.
Nikaanzisha nikaitisha.
Sasa nataka ujue uko mbele za nabii aliye na maono. Si ni sawa?
Amen.
Nataka ujue niko mbele za nabii aliye na maono.
Amen.
Kati ya watu wote, kwa nini Mungu ananionyesha uligonjeka sana? Then yule baba ananishuhudia, hiyo ni ya kitambo. Ya mtu kujinyongea nyuma ya dirisha mama ni kitambo. Kuficha ficha na kuizika, hiyo ndio chanzo hawakufanya vile inafaa. Namba 2, jinsi ambavyo ilivyo kwa ajili ya kanisa na kuonea kwa madhabahu. Na Roho Mungu anasema kwamba kwa nini unahepa madhabahu, unatua, kumbe unapigwa vita. Unapigwa vita na wachungaji. Unapigwa vita, unapigwa. Unakuanga umekosa nini?
Hata sijuangi sababu mtumishi.
So uliwekwa kwa chupa ukatupwa baharini ukatoshea.
Aliniambia ananiweka kwa chupa anitupe baharini. Nilikuwa nauliza sababu, hakuniambia makosa.
Yesu wenyine kujinga musalaba. Ulikuwa na watu wangapi mama?
53.
Ukawatupa wapi?
Sasa huyo pastor alinifukuza mimi nikatoka, nikaenda kwingine. Na hao watu nikawaambia msinifuate kwa sababu atasema nimechukua kanisa. Mwache tu niende peke yangu.
Yaani umeenda kwanza kwingine.
Tena nimeanza kwingine mtumishi.
Utatoboa.
Sijui Mungu.
Yesu wenyine mwami kujinga musalaba. Yesu wenyine mwami kujinga musalaba.
Yesu wenyine.
Mwami kujinga musalaba. Yesu wenyine mwami kujinga musalaba.
Yesu wenyine. Yesu wenyine.
Baba kujinga musalaba.
Yesu wenyine.
Mama we ama.
Yesu wenyine.
Oh we ama.
Yesu wenyine.
Yesu wenyine. Mama we ama.
Yesu wenyine.
Yesu wenyine. Baba we ama.
Yesu wenyine.
Yesu. Mama we ama.
Yesu wenyine.
Yesu wenyine. Mama we ama.
Yesu wenyine.
Yesu wenyine. Mama we ama.
Yesu wenyine.
Yesu wenyine. Mama we ama.
Yesu wenyine.
Oh baba we ama.
Yesu wenyine.
Oh mama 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 we ama.
Yesu wenyine.
Yesu wenyine. Oh mama we ama.
Yesu wenyine.
Mama we ama.
Yesu wenyine.
Oh mama we ama.
Yesu wenyine.
Mama we ama.
Yesu wenyine.
Yesu wenyine. Kwa hivyo hata kule huko bado utatoboa. Hata utaweza. Sasa umefika kiwango, na ndio nataka kujua huyu ni mtu wa Mungu. We ni mgeni kwa macho yangu. Mpaka Mungu amenishuhudia uligonjeka. Mpaka Mungu amenishuhudia kwamba kuna mtoto alikuwa ni kama guvuguvu kama nini, kujinyongea nyuma. Ni si saa hizi, si jambo niseme ni jana, na nikiangalia ulikuwa bado ungali. Na jinsi ambavyo ilivyo, uliza kama wangali wako wa kuuliza utauliza, ndio ujue ni ukweli. Baba amenishuhudia, hapana, mwambie nina neema ndani mwake, lakini ananitoroka. Usitorokenge kanisa juu ya vita, unasimamanga. Kwa maana kanisa, nyoka ikiingia kwa nyumba mnatorokanga ama mnaua nyoka? Usitoroke, usitoroke. Shida tu ni kwamba ati mchungaji atakupigaje vita? Isipokuwa ya kwamba yeye wengine wapo, kwa maana neno la Mungu, neno litasimama, neno litasimama, vya ulimwengu vitapita, lakini neno litasimama.
Litasimama, ulimwengu vitapita, lakini neno litasimama.
Neno,
Neno litasimama.
oh neno, Pita, lakini neno litasimama. Neno,
Neno litasimama, neno litasimama,
oh, neno ya ulimwengu yatapita,
lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama.
mama, neno, neno,
Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
nyumba nzuri zitapita, toto wote watapita, Mungu vitu vitapita, lakini neno litasimama. Vitu vyote vitapita, vitu vyote vitakoma, mambo yote yataisha, lakini neno litasimama. Neno,
Neno litasimama, neno litasimama,
oh, Baba ya ulimwengu yatapita, lakini
neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama,
nasema neno, watoto, neno ulimwengu yatapita, lakini neno.
neno litasimama.
Oh Rabi, fungulia dada Mwisraeli mapito, msaidie Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana Yesu. Moyo wangu, moyo, sifa mpe Bwana. Moyo wangu wa mateso, moyo wangu wa machozi, moyo wangu Yesu. Wanadamu ni wabaya, waganga ndio wengi. Moyo wangu, moyo, wacha nikutukuze. Moyo wangu, moyo, moyo wangu, moyo, moyo wangu, moyo Baba, sifa ninakupa Yesu. Moyo,
Wangu moyo, sifa mupe Bwana.
moyo, moyo,
Moyo wangu moyo, sifa mupe Bwana.
oh, moyo,
Moyo wangu moyo, mupe Bwana.
moyo, moyo,
Moyo wangu moyo, sifa mupe Bwana.
Baba, nasema moyo,
Moyo wangu moyo, sifa mupe Bwana.
moyo, moyo, Baba,
Wangu moyo, sifa
moyo.
Mpe Bwana
Duniani kuna shida, duniani ni mateso, duniani ni magonjwa, Baba yangu utanificha. Duniani kuna shida, duniani ni mateso, duniani ni magonjwa, moyo wangu usikome, moyo wangu unateswa, moyo wangu waumizwa, duniani ni mateso Baba, sifa nitakupa Yesu. Moyo,
moyo wangu, moyo, moyo mpe Bwana, moyo wangu, moyo sifa mpe Bwana, moyo wangu, moyo sifa mpe Bwana, moyo wangu, moyo sifa mpe Bwana.
moyo, moyo, Baba, o moyo, o moyo. Aha. Shetani mbinu zake riswa.
Iswa.
Baba, bariki kanisa na ulinde kanisa la Kibera. Baba, linda kanisa la Kibera. Wezi na watu wabaya washindwe. Baba, wezi na watu wabaya washindwe. Watu ambao unanionyesha wamepanga laini, wanapigana kuanzia kwa barabara, wakiingiza mambo yao katika nyumba ya Bwana Kibera. Yesu wangu, ondoa watu walio na mambo ya kichini chini, ondoa. Wameunganika Waislamu na wengine, ondoa. Baba, wanapiga kanisa lako vita, ondoa. Baba Yesu, takasa kanisa. Asante. Nilikuwa naangalia hiyo kanisa nikiimba. Mweke, msaidie dada Mwisraeli akiatubu tu atoke ndani mwa machozi na kurudisha kitamba.
Labda Mungu atamsikia na arudishe maisha yake kwa amani. Anapitia mateso na Roho Mungu ananishuhudia kwamba lazima atakasike, imani yake irudi na asimame imara kwa utumishi. Enda mbele za Bwana ujitakase kwa yote unayopitia, ili nikuombe Yesu akupe kibali. Mchungaji utamwona. Mwokozi nisongele, mimi ninashindwa. Kwa msalaba ni tabibu kuliko yote. Mwokozi nisongele, mimi ninashindwa, mimi ninashindwa. Njia ya msalaba ni tamu kuliko vitu vyote. Mwokozi nisongele, mimi ninashindwa, mimi ninashindwa. Kwa jina la Yesu, riswa. Muombe, muombe bishop, muombe tuende haraka. Asa zetu zinaenda mbio kuliko imani.
Asante, tuamini, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu. Angalia ni mtoto wako Baba wa mbinguni, naweka kwa mikono zako siku ya leo. Roho Mtakatifu Yesu wa Nazareti, wewe ni mwaminifu. Angalia yale mateso anapita akiwa hapa duniani Jehova. Angalia anatumika kwa nyumba yako Baba yangu, lakini kuna Lucifer inainuka Jehova, kuna mapepo inanuka kwa ajili ya imani yake. Lakini siku ya leo Roho Mtakatifu, na kuomba Baba wa mbinguni upate uiondoe. Ondoa hizo anga mbaya Jehova, ondoa anga yote inaleta mateso, ondoa anga mbaya ya vita Baba yangu. Angalia, nairudisha kwa hii anga, nairudisha kwa uwezo, nairudisha na mamlaka, naitumia nguvu na uwezo, nipate nikemee hiyo anga. Ondoa Baba yangu, ondoa, ondoa Yesu wangu, ondoa, ondoa mara ya kwanza Jehova, ondoa mara ya pili Baba yangu, ondoa mara ya tatu Jehova. Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu, utende mema juu ya maisha yake. Leta amani kuanzia siku ya leo, akutumikie Baba yangu, ujaze na Roho Mtakatifu, upatie kibali Baba yangu, upatie kibali Jehova. Sante Rabi, sante, wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Huyo najua atakapo naisha atakuwa na amani, lakini anapoteza macho. Asema Roho wa Bwana, ugonjwa uko inamkaba kuanzia huku, alafu inakuja inashika macho. Hebu bishop, aha. Nilitaka sana zingine muiombee upande huu na muiombee upande huu, muiombee upande huu. Tunataka kunawa. Hata mimi nitanawa, na walete beseni kama 4.